Wala usishtuke. Leo tuko na Hikman Bukhari.
Eh.
Amewahi kuwa bodyguard ama mlinzi binafsi wa familia ya Cristiano Ronaldo. Huyu bwana amefanya kazi na Cristiano Ronaldo kwa miaka 4. Wakati huo Ronaldo yuko Madrid, Hispania.
Mm.
Na huyu bwana anasema ile kazi kwake ilikuwa inamhitaji baadhi ya vitu viwe vimenyooka. Kwa mfano, alikuwa anatakiwa ajue anakokwenda Ronaldo, aplani ruti, apange ruti na ajue watakapoenda kule wataingilia wapi na njia ya kutokea itakuwa ipi. Huyu bwana katika miaka 4 ya Cristiano Ronaldo kwa siku alikuwa analipwa pound 850.
Mm.
Pound 850 huku sawa kama na milioni 2 hivi na laki 9 mpaka milioni 3 tuseme. Huyu bwana anasema katika kipindi hicho chokana na Cristiano Ronaldo, uzuri anasema hapakuwa na vitisho vile vya kuuawa kwa Cristiano Ronaldo. Sana ilikuwa ni kumlinda Cristiano dhidi ya mapaparazi, watu kutaka kumpiga piga picha vile, au mashabiki wale wanaovuka mipaka.
Mm. Mm.
Ronaldo yuko kwenye faragha yake, wao wanataka kumuingilia kwa sababu ya ushabiki. Lakini pia anasema ilikuwa inamhitaji awe na uwezo wa kufikiria kwa haraka sana, lakini hata kwenye nyakati ngumu alikuwa anahitajika kuwa mtulivu. Hikman Bukhari anaeleza kwamba Cristiano Ronaldo ni bosi bora kabisa yeye kuwahi kufanya naye kazi. Anasema jamani, mkarimu, ni mtu poa sana.
Ndio.
Lakini bwana inaelezwa mwaka 2023 wakati Cristiano amerudi Manchester United, aliongeza mlinzi mwingine
Mm.
Mm.
ambaye alikuwa anaitwa Goncalo Salgado. Huyu bwana amewahi kuwa bondia, huyu mlinzi huyo mwingine. Sasa hapo tumeshaachana na Hikman Bukhari ambaye amemuelezea Cristiano kwa ufupi. Yuko mlinzi mwingine mwaka 2023 wakati Ronaldo amerudi Manchester United alimwajiri anaitwa Goncalo Salgado. Huyu bwana amewahi kuwa bondia wa zamani wa MMA.
Mm.
Lakini inaelezwa kwamba Ronaldo wakati kwa Manchester aliajiri walinzi wawili wengine ambao walikuwa mapacha walio kupita jeshi.
Mm.
Mmoja alikuwa anaitwa Jose, mwingine alikuwa anaitwa George.
Mm.
Hawa watu wawili waliwahi kuwa pia watu wamepita kwenye jeshi. Lakini pia hata huyo Hikman Bukhari, huyo ni mtu ambaye amehudumu kwenye private military contract.
Mm.
Huyo jamaa naye amewahi kupita kwenye ulinzi binafsi wa masuala ambayo yanakuwa yanahusiana na jeshi. Kwa hiyo Cristiano bwana, unaambiwa miongoni mwa vitu ambavyo huwa mnaviona nyinyi, kama mmewahi kuona Cristiano alikuwa akienda mazoezini anakuwa na msafara.
Ndio.
Watu wanajiuliza sasa jamaa yuko peke yake anaenda mazoezini, msafara unakuwaje? Cristiano ni mchezaji ambaye alikuwa anaenda na walinzi anatembea nao.
Mm.
Na ukiangalia katika maisha ya kawaida, ukiacha Cristiano Ronaldo, yuko Lionel Messi ambaye naye alikuwa na bodyguard wake na mpaka sasa yuko naye, chuma kimoja kimejaa hivi.
Mm.
Yule ambaye kazuiwa sasa hivi kuingia uwanjani.
Sasa yule bwana alizidi bwana. Unajua wenzetu mataifa walioendelea, mtu akikimbia akavuka uwanja shabiki, huwa kuna steward wanamzuia. Huyu bwana yeye alikuwa anakaa huku kwenye touchline. Akiingia mtu tu kumfuata Messi, jamaa anatoka mbio anaenda kumchomoa.
Huyu.
Sasa ile baada ya muda imeonekana sio kitu rasmi. Mpira wa miguu haujawahi kuwa hivyo. Maana kwa mfano Ronaldo mwenyewe ana mabodyguard, lakini hujawahi kuwaona wakiingia mpaka uwanjani.
Mm.
Lakini kwa Messi ilikuwa tofauti. Yeye bodyguard wake alikuwa anaingia mpaka uwanjani kwenda kuwazuia mashabiki wasimkaribie Messi. Lakini kutokana na ile sio taswira nzuri, ndio maana watu wa mpira wakaamua kwamba bodyguard wako utafanya nje ya uwanja sasa.
Mm. Aishie huku nje ya pitch.
Hapa tukiwa ndani kuna steward, huku ndani usiingie wewe. Kwa sababu unajua wale steward wana aina yao ya kulinda tofauti na bodyguard wa Messi. Kwa hiyo miongoni mwa vitu ambavyo vinavutia bwana ni namna ambavyo wachezaji wakubwa wamekuwa wakijiweka kwenye uangalizi, na Ronaldo sana ulinzi wake ulikuwa ni dhidi pia ya wezi ambao wananyemelea vito vya wachezaji mashuhuri maarufu vya thamani.
Mm.
Wasepe navyo.
Mm. Sawa, ndivyo tunaondoka kwenye show yetu ya hii leo.
Tunapoondoka tunawakumbusha tu ya kwamba chukua hizi namba za simu ndugu yangu, zitakusaidia kuhusiana na kambi ya matibabu ya kibingwa na bobezi inayofanyika tarehe 26, 27 na 28 hospitali ya Kitengule iliyopo Tegeta Kibaoni jijini Dar es Salaam, hapa Kinondoni Dar es Salaam hapa hapa.
Mhm.
Chukua namba 0786 33 34 64 na 0763 36 34 64.
Na kuacha na Temba akiwa na Chege, nampenda yeye, miongoni mwa vibao vya zamani kabisa ambavyo vimefanya vizuri. Sisi tunaondoka, tutakutana tena kesho kwenye bao la asubuhi mapema kabisa. Weekend itafungwa kesho Juni 13.
Majani na Temba hapa.
Nampenda yeye, yeye ndo yeye, wala siwezi kwenda kwa mwingine. Yeye ndo yeye, wote wanajua mimi nipo na yeye. Yeye ndo yeye, wala siwezi kwenda kwa mwingine. Yeye ndo yeye, wote wanajua mimi nipo na yeye.
Sikujui nijui, lakini ujue mimi nakupenda. Mungu akipenda tutaishi kama wapendwa. Kimoyo naongea kwa huyo mtoto nilikolea. Siku nilikutana naye.